فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, pesa za zaka zinafaa tununue mchele mathalan, maharage, sukari, tupeleke vijijini huko ndani kabisa wako Waislamu masikini na huko maduka hakuna karibu na mfano hayo. Je, inafaa kufanya hivyo? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Al-aslu fi zakati an tukhraja tilka zakatu min almali alkhalisi tusallamu lilfaqiri walmiskini wa man dhukira min alasnafi almustahiqina lizakati. Jawabu kwamba asili ya zaka ni kwamba itolewe ile mali, yani kwa maana ni pesa zenyewe, kwa sababu ni zaka ya mali. Kwa hivyo zinatolewa zile pesa ambazo ni faida na chumo ya ile mali yenyewe, na apewe masikini pesa zile khalis kama zilivyo. Hiyo ndo asili ilivyo katika hukumu, na huo ni wajibu wa kisheria, kwa sababu mwenye kupewa zaka ana uhuru wa kutumia zaka yake katika yale ambayo yana maslahi kwake, na wala hakuna walaysa hunaka haqqun lilmuzakki an yuhaddida ma yuriduhu min malihi almuzakka, na wala mwenye kutoa zaka hana haki, yani haki ya kumpangia mtumiaji wa zaka atumie katika lipi na lipi. Haki hiyo hana yule mtoaji, haki hiyo inabakia kwa yule mwenye kupewa ile zaka mwenyewe. Yasrifuha fima yashau fima yuwafiqu fihi shar'a, aitumie katika namna atakavyo, katika mtindo tu au mfumo uliowekwa na sheria, katika maslaha ambayo anakusudia kuyafanya mwenyewe. Kwa hivyo kumpelekea vyakula pengine mchele, maharage, mafuta na vinginevyo sahihi. Taban hii ni katika maslaha kwa kuwa maskini anahitajia chakula, lakini tusimpangie matumizi yeye. Huenda anahitajia kujitibu afya yake kwa kuwa ni mgonjwa. Ukimpelekea chakula hali ya kuwa hana afya, atafaidika nacho kwa kitu gani? Huenda nyumba yake inahitajia kutia umeme mathalan, au makazi yake hayawezi kuwa ni mazuri wakati kipindi cha mvua. Pengine nyumba yake ni ya makuti, imeoza, kuta zake anataka kuanguka, anahitaji kufanya repair au kufanya marekebisho na mfano hayo. Kwa hivyo tusimpangie matumizi, bali tumpe uhuru wa kuchagua yeye. Ama ikiwa kuna maslaha makubwa kwa kumpangia baadhi ya mambo kwa kadiri ya dharura bila kumdhuru katika stahiki anayopewa, basi hakuna tatizo. Mfano maskini huyo anastahiki zaka yake milioni mathalan Tanzania shilling au shilingi ya Tanzania milioni 5 mathalan. Kwa kuwa kuna dharura kule ni mbali, usafiri hawana na chakula hitajia, tukasema kwamba mathalan shilingi 500,000 hizi chakula tunampelekea katika ile fungu lake la zaka, lakini pesa zilizobakia zile cash tunamkabidhi yeye mwenyewe ili afanye kile ambacho anahitajia kufanya. Hili linaruhusika kwa kadiri ya dharura ilivyo, lakini si asili kumpangia matumizi yake mwenyewe, ila kwa kadri ya haja, kama nilivyoelezea katika jawabu hii. Wallahu ta'ala a'lam.